Zuchu ameomba aliyemroga amwache kwa sababu inampelekea pia kupitia wakati mgumu kutokea kwenye akaunti yake ya Instagram, ambapo Watanzania pia na baadhi ya mashabiki wamekuja na majibu tofauti tofauti. Wewe pia ukiwa kama mmoja kati ya hao mashabiki wachache ambao wametoa majibu yao hapa, naamini utatoa majibu mengine pia kupitia hapa hapa Hot Chamber kwa kuniandikia ujumbe sasa hivi, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Wako watu pia wanaosema alokuroga wewe ni Tanasha tu na hajakuroga hivyo ambavyo wanafikiria, ila amekupa stress ambazo zimeku overdose au vipi, inapelekea kushindwa kufanya vitu vingine vya kawaida. Licha ya Zuchu pia kutujuza kwamba inapelekea yeye kushindwa hata kufanya mazoezi, lakini kuna baadhi ya wadau wanasema itakupelekea pia kushindwa hata kurekodi nyimbo zingine mpaka pale ambapo labda Tanasha Donna ataamua kuliacha jimbo wazi. Mimi narudia moja kati ya kauli ambayo nilisema kwamba nimeanza kuhisi kuwa hii ndio sababu ambayo ilipelekea pia Diamond Platnumz kumwambia Zuchu bana tubaki kama mtu na kaka yake, baada ya kuona kuna kila sababu ya yeye na Tanasha Donna kuzimaliza tofauti zao. Au vipi vipi bwana? Inawezekana mimi ndo nikawa na matatizo yangu, hilo pia nitalifahamu vizuri tu kupitia hapa hapa Hot Chamber. Ushirikina bana ni vitu vya kawaida sana kuvisikia, especially kwa dada zetu hawa. Tumekuwa tukisikia mara nyingi sana. So hili la leo sio geni sana kwetu. Sema kwa msaada tu wa Zuchu inawezekana tukajitahidi kidogo kutatua. Kwa namna ambavyo Zuchu ameiweka kwenye akaunti yake ya Instagram, acha mimi nipite nayo vile ilivyo, halafu baada ya hapo mimi nawe tutasoma yale majibu machache ya Watanzania kwa kile ambacho wamemshauri Zuhura mtoto wake na Bi Khadija, kwa ushauri tu ambao watu wamempa. Lakini mimi nafahamu pia kama wewe ni moja kati ya watu pia ambao wanafahamu kwamba Zuchu sasa hivi bana anapitia wakati mgumu sana. Yaani da Tanasha umejua kumweza bana. Hivi ndivyo bana, sema ndivyo pia kama utaniandikia ujumbe hapo chini au vipi. Zuchu bana ameandika Instagram ani kwake pale, ameposti baadhi ya video, na bahati nzuri sio kwamba ameandika bana, ameposti video clip akiwa anaongea mwenyewe kabisa kwa mdomo wake. Anasemaje? Aliyeniroga, anasemaje? Aliyeniroga nisifanye haya hata mazoezi. Anasema naomba tu anisamehe kwa sababu sasa hivi imefikia time nimekuwa mvivu, siwezi kufanya hata mazoezi na vitu vingine kwa upande wangu pia vimekuwa haviendi poa kwa maana hii. Lakini kwenye hii kauli yake pia namna ambavyo wameitoa, kuna baadhi ya watu wanasema isije ikawa wewe ni mjamzito ndugu yetu alafu unasema unalogwa, kwa sababu yeye mwenyewe Zuchu amesema kiukweli amekuwa mvivu wa kufanya mazoezi, uvivu uliopitiliza, lakini pia ameomba kwamba nasikia uvivu kufanya mazoezi, aliyeniroga naomba msamaha. Sasa kuna jamaa hapa anasema aliyekuroga ni Diamond Platnumz kwa sababu amekutia ujauzito na ukupelekea wewe kuwa mvivu kiasi hicho, ila unashindwa tu kuelewa. Huyu hapa anasema wewe ni muongo sana Zuchu, hauna hata ujauzito, ila tu unajaribu kumtisha Tanasha Donna kwamba eti umeanza kusikia uvivu. Halafu hapa pia Zuchu amesema anajikuta tu ananenepa, kwa hiyo inamtia shaka na ugumu kidogo kwa upande wake. Baba Levo bana alimshauri Zuchu, alimwambia ukitaka kumweza Simba we mzalie mtoto tu kama unampenda, na hakikisha huyo mtoto ni wa kwake, usije ukazingua, kwa sababu tumeshuhudia baadhi ya watoto ambao wanatajwa kwamba si wa Diamond Platnumz, yani wale wenye mashaka mashaka ambavyo wanashindwa kuenjoy na babao mzazi kama hao wengine ambavyo wanafanya sasa hivi. Umeona kile ambacho anafanyiwa Nasibu Abdul JR Junior, Diamond bana amewahi kulea watoto, lakini kwa Nasibu da huyu jamaa bana, tunaopata shida ni sisi hapa kina Furani. Yani kama una kiroho chako hivi, wataalamu wanasemaga kisokorokwinyo, shida unaoipata kama na kuona vile. Jama, hivi ndivyo Zuchu alivyoamua kutuacha siku ya leo. Unahisi Zuchu atakuwa ni mjamzito kwa hiki ambacho ametujuza, ama kweli ni hizi mambo za kishirikina, yani kurogana rogana kuna msumbua, ama ni uvivu wake tu? Sema na sio wabongo bana kuendekeza ushirikina. Da, wewe mtu umejisikia uvivu tu kwenda gym, basi da mimi nimerogwa bana, eti najisikia uvivu kwenda gym. Nyorogaji hatari na nusu hii hapo. Nafikiri inawezekana kweli zikawa ni taarifa za uja na zito ambazo Zuchu kazitoa hapa, kwa namna ambavyo anasema anajisikia kupitia bodi yake. Inawezekana kwa kuna vitu haziendi sawa, tayari watu wamefanikisha ile Diamond Platnumz bana, kama umefanikisha sitoe pongezi mingi pia kwako, lakini wakubwa anasema ni mawazo tu yanamtesa Zuchu, hana raha kwa sababu Platnumz Simba yupo karibu sana sasa hivi na Tanasha Shadona kutokea Plus 254 Kenya. Bana, ndugu zetu Kenya, muda wowote kina happen. Sitaongeza tu mtoto wa pili hapo, tuongeze udugu au vipi? Ai, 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 ai. Kama nawaona vile. Sema mimi napenda sana ujirani wetu bana. Inabidi tuboreshe. Kiba mbona kafanya kweli vizuri sana. Diamond bana kakazia, lakini kuna kila sababu pia kuongeza jambo hapo ili tuweze kuendeleza. Mimi naitwa Sam, endelea kuenjoy hapa inaitwa.